Kibishi maridadi pozi tena pozi kibisha. Karibu katika chaneli yako nzuri na chaneli yako pendwa kwa jina la DMendTV. Sasa kipindi hewani ni Profile, tuweze kumfahamu moja kati ya stari mkubwa, lakini pia mtu ambaye anaweza kujihusisha zaidi na upande ule wa mpira, naye si mwingine anafahamika zaidi kwa majina kama vile Haji Manara. Huyu ni miongoni mwa watu ambao wana kipaji kikubwa cha ushawishi, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao basi akiweza kuongelea jambo linaweza likapata mushkeri, lakini pia jambo hilo likaweza kusambaa na kuwa kubwa zaidi, hasa zaidi katika tasnia ile ya mpira wa miguu zaidi. Ali Kibishi ni miongoni mwa watu ambao kwa sasa wako kwenye miongoni mwa timu kubwa zaidi nchini Tanzania, na timu hiyo inafahamika kama vile Young Sports Club. Sasa na timu hiyo ameweza kujiunga nayo, na hii ni baada ya kuweza kutokea kule Simba. Ali Kibishi Haji Manara basi ni miongoni mwa watu ambao wamefanikiwa zaidi katika swala zima la kushawishi kwenye upande ule wa masuala mazima ya mpira wa miguu. Sasa Haji Manara ameweza kuzaliwa tarehe ya 18 mwezi wa kwanza mwaka 1976 sasa, lakini pia nickname yake ama jina lake la nickname unaweza ukamwita Bugatti. Hili ni jina ambalo Ali Kibishi basi starring huyu ameweza kulipata ama kulizalisha kwa kupitia tasnia hii ya ushereheshaji kwa njia ya mpira wa mguu, ama tunasema kwa njia hii ambayo anaweza akaongelea mambo kwa mpira ule wa miguu. Sasa Ali Kibishi Maridadi, basi jina hili la Bugatti ndipo limeweza kupatikana huko, lakini pia majina yake halisi kabisa anaitwa Haji Sunday Manara sasa, na ameweza kuzaliwa sehemu ambayo inafahamika kama vile Kariakoo jijini Dar es Salaam. Wazazi wake wanafahamika zaidi kwa jina la Sunday Manara, lakini pia na mwanamama anafahamika zaidi kwa Rahma Hassan Haji. Baba yeye anaitwa Sunday Manara, lakini pia mama anaitwa Rahma Hassan Haji. Huyu ni miongoni mwa watu ambao basi wameweza kuchukua professional yake nzuri kabisa katika masuala mazima ya kuweza kuwa presenter mzuri ama mtu ambaye anaweza akawakilisha jambo, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao basi Ali Kibishi Maridadi wana ushawishi mkubwa, na hii ni kwa sababu pia ana professional nzuri ya PR, yani public relations. Sasa yani ni mtu ambaye basi anaweza akaliongelea jambo lakini pia akalitafutia soko na likaweza kuuzika ama kununulika. Sasa huyo ndiye Haji Manara. Sasa taifa lake basi huyu ni Mtanzania, lakini pia unaweza ukamwita kwa nickname ama kwa jina lingine Dilla Boss. Hili ni jina ambalo anafahamika la nickname kuachana na jina lile la Bugatti. Sasa huyu ni miongoni mwa watu ambao basi wameweza kuchukua elimu yake katika shule ambayo inaweza kufahamika kama vile Mnazi Mmoja Primary School, na hii ni elimu yake ya shule ya msingi. Lakini pia kabla hajaweza kumaliza hiyo shule vizuri, alikwenda kumalizia kwenye shule moja ambayo inaitwa Bonge Primary School, na huku ndiko alikwenda kumalizia na akachukua graduation yake. Sasa Ali Kibishi Maridadi basi elimu yake ya sekondari alikwenda kuichukulia sehemu ambayo inaitwa Chimala Secondary School. Hapo ndipo alipoweza kuchukua elimu yake ya sekondari Ali Kibishi. Mambo mengine yakaweza kukaa mwana kwerekweche vizuri Ali Kibishi Maridadi. Basi baada ya kumaliza elimu yake ya sekondari, yani kidato cha nne kutoka kile kidato cha kwanza, aliweza kujiunga na moja kati ya shule ambayo inafahamika kama vile Mzumbe Secondary School ambayo inapatikana Morogoro, na hii ni kwa ajili ya kuweza kuchukua elimu yake ya kidato cha tano na cha sita. Sasa Ali Kibishi basi aliweza kuchukua elimu yake na ndipo basi akaweza kwenda kujiunga moja kwa moja na masomo ya masuala ya mass communication ama tunasema masuala mazima ya uandishi wa habari, lakini pia huku kuna tasnia nyingi ambazo aliweza kuselect ama aliweza kuchukua masuala ya public relation ama mahusiano ya kijamii ama tunasema mahusiano ambayo yanahusisha basi watu kiujumla. Ali Kibishi basi aliweza kuchukulia elimu yake huko, lakini pia Haji Manara ni miongoni mwa watu ambao wanapendwa zaidi, na hii ni kwa sababu Ni miongoni pia mwa watu ambao pia alishawahi kushiriki kwenye michezo tofauti ya mpira wa miguu na akaweza kufanya vizuri, lakini pia ni kitu ambacho kilizidi kuweza kumuinulia mashabiki wa kutosha, ama kiliweza kumpatia watu ambao moja kwa moja wanaweza wakajiunga naye, na hii ni kwa ajili ya kuweza kumfuatilia zaidi hasa katika mitandao yake ya kijamii. Amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wana ushawishi mkubwa, lakini pia Arkibishi Maridadi basi anafanya vizuri. Lakini pia baba yake na Manara ama Haji Manara, basi Arkibishi naye pia alishawahi kuwa moja kati ya wachezaji ambao waliweza kucheza moja kati ya timu Arkibishi Maridadi inayofahamika kwa jina la Young African. Huko alishawahi kushiriki michezo basi, lakini pia alishawahi kucheza hata michezo mingine nje ya Tanzania. Lakini mama yake na Haji Manara, Rahma Hassan Haji, yeye ni mama ambaye moja kwa moja pamoja na dada yake ni watu wa kwenye familia. Ni kitu na ambayo imeweza kukaa maridadi pozi tena pozi kibisha. Lakini pia Haji Manara ameweza kuifanya familia yake kuweza kuwa miongoni mwa familia kubwa yenye masuperstar, lakini pia miongoni mwa familia ambayo ina connection kubwa katika tasnia ya masuala mazima ya mpira. Sasa Arkibishi Maridadi ni jambo ambalo ni zuri, lakini pia ni kitu ambacho kimeweza kukaa vizuri zaidi. Lakini pia hii imeweza kutengeneza mazingira makubwa ya baba yake, ama tunasema kipindi hicho kitambo hicho baba yake alikwisha wahi kuchezea moja kati ya timu ambazo zinapatikana Australia, lakini pia na kule United States ama tunaweza tukasema Marekani, nako pia alikwisha wahi kushiriki michezo hii ya mpira wa miguu. Lakini pia hata kule Netherlands, basi baba yake na Haji Manara alikwisha wahi kushiriki michezo hii hii ya mpira, na mwisho wa siku basi mtoto naye aitwaye Haji Manara ambaye ndo leo hii anafanya vizuri, basi anaendeleza kile kipaji ambacho baba yake alikuwa nacho cha masuala mazima ya mpira. Yeye ameweza kuwa kama mtu ambaye anaweza kuongelea vizuri, lakini pia anaweza akapangilia vizuri masuala mazima ya mpira, na hii ni kwa sababu baba yake pia toka kitambo pia alishawahi kuwa ni miongoni mwa watu ambao pia walifanya vizuri zaidi katika mpira ule wa miguu. Sasa Arkibishi Maridadi, basi utaweza kuona kwamba Haji Manara ni miongoni mwa kimoda, lakini pia ya umeme. Sasa kimoda huyu aitwaye Haji Manara, basi Arkibishi alikwisha wahi kushiriki ama kufanya kazi vizuri kabisa na redio kubwa ambayo ilikuwa inafahamika kama vile Uhuru Radio. Hii ilikuwa ni redio ambayo alikuwa anafanya kazi kama mtu ambaye anaweza kurusha masuala mazima ya michezo, lakini pia na vipindi mbalimbali ambavyo vinahusiana na mazingira yale ya kisiasa. Kwa hiyo ni mtu ambaye pia katika tasnia hii ameweza kubobea, lakini pia Arkibishi Maridadi basi anaweza kufanya vizuri zaidi. Basi hili ni jambo ambalo limezidi kumfanya basi Haji Manara aendelee kuzoa sifa kubwa zaidi, lakini pia alishawahi kuwa ni miongoni mwa secretary ama mtu ambaye anaratibu masuala mazima ya ideology, lakini pia na propaganda katika kile Chama cha Mapinduzi ama kinafahamika kama vile CCM ilipokuwa mnamo mwaka 2007. Kwa hiyo ni mtu ambaye pia kwenye masuala ya kisiasa pia ameweza kubeba baadhi ya sifa, lakini pia kuna baadhi ya vitu ambavyo anaweza akavifanya, na aliweza kuacha hiyo kazi ama aliweza kuquit kazi hiyo ya kuweza kuwa miongoni mwa waratibu katika chama hicho ilipofika mwaka 2010, na ndipo basi aliweza kuacha, na hii ni kwa sababu ya kuwepo kwa uvumi ambao pengine ulikuwa unahusishwa na masuala mazima ya matumizi mabaya, lakini pia na wizi ambao ulikuwa umeweza kujitokeza. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho Arkibishi Maridadi basi kikaweza kusababisha aweze kuachana na tasnia hiyo ama sehemu hiyo, na ndipo akaweza kugeukia mpira na rasmi aliweza kujiunga na Simba Sport Club kama mtu ambaye basi anaweza akawa ni mhamasishaji ama mtu ambaye anaweza akakusanya vizuri raia akaweza kuongea nazo, lakini pia zikaweza kujiunga vizuri kabisa, lakini pia anakuweza kushabikia vizuri mpira wa mguu katika timu hiyo ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa mwaka 2015 ndipo ilipokuwa rasmi kwa yeye kuweza kujiunga na timu hiyo ya Simba Sports Club. Lakini pia mwisho wa siku basi Arkibishi Maridadi kwa sababu ya uwezo wake mkubwa wa kuweza kuongea, lakini pia kuweza kushawishi, Ilipofika mwaka 2021 mwezi wa 8, na ndipo akaweza kuweza kuannounce departure yake mpya ama kitu kingine kipya kigeni, ya kwamba sasa ameweza kuachana na upande huo na anahamia rasmi kwenye upande ule wa Yanga. Na taarifa hizi zikaanza kuwa na uvumi, lakini pia ni kitu ambacho moja kwa moja kiliweza kuwa na hatihati ambayo mwisho wa siku ilibidi basi aanze upya swala zima la kuweza kuitengeneza vizuri tasnia hii ya game, hasa kwa upande ule wa Yanga sasa, na hatimaye ndiyo Yanga hiyo ambayo ipo vizuri kwa sasa. Basi kuhusiana na mazingira yale ya mshahara wa Haji Manara Arkibish Maridadi, basi ni kwamba Simba walikuwa wakimlipa shilingi 750,000, lakini kwa upande ule wa Yanga basi wakaweza kumpandishia dau na likaweza kufika milioni 6 kwa mwezi. Na hizi ni baadhi ya takwimu ambazo zinaonyesha hivyo ya kwamba pia kule Simba alikuwa halipwi vizuri. Hizi ni baadhi ya tetesi ambazo basi ziliweza kuvuma sana kwenye mitandao ya kijamii, na hata ye mwenyewe aliweza kufunguka baadhi ya mambo kuhusiana pia na mazingira haya ya mshahara ambao alikuwa akiweza kupokea. Na inakadiriwa ya kwamba utajiri alionao Haji Manara unakadiriwa kuweza kuwa ni zaidi ya milioni 150 ambazo amezipata, na hii ni baada ya kampuni kubwa la GSM kuweza kuwekeza kwenye upande huo wa mpira, lakini pia na perfume ambazo basi yeye Dilabosi amekuwa akiweza kuzitangaza. Ni kitu ambacho basi kimezidi kuweza kumuingizia donge nono ama pesa ndefu zaidi. Ni kitu ambacho basi Arkibish Maridadi ni kikubwa zaidi. Haji Manara ni miongoni mwa watu ambao basi Arkibish Maridadi wameweza kuzoa sifa kubwa zaidi katika taifa la Tanzania, na hii ni kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye amefanya vitu vingi na vikubwa katika tasnia ile ya mpira, lakini pia heshima yake imezidi kuweza kuwa kubwa na siku kwa siku inaendelea kusambaa, na hii ni kwa sababu vitu vingi amevifanya, lakini pia asilimia kubwa amepambania zaidi mpira wa Tanzania uweze kunoga ama uweze kuleta ladha. Kwa asilimia kubwa watu wengi wameweza kuufahamu mpira, lakini pia vingi wameweza kuvijua kuhusiana na mpira, na hii ni kwa sababu ya mtu ambaye anaitwa lakini pia Arkibishi ni Kimoda Haji Manara. Huyu amekuwa ni mshawishi mkubwa, lakini pia kwa asilimia kubwa amekuwa akiwavutia watu kuweza kuingia katika masuala mazima ya mpira. Arkibishi Maridadi, basi mimi nikutakie kila laheri, sina la ziada. Tukutane tena katika kipindi chako pendwa kabisa cha Profile hapa hapa kwenye chaneli yako nzuri kabisa ya DMendTV. Sasa Arkibishi Maridadi, bye bye.